Naam, bila shaka hujambo mtazamaji wetu popote ambapo ulipo, ikiwa ni siku ya Jumamosi ni tarehe 8 mwezi huu wa March, ikiwa ni mwaka 2025 ambapo tumekuja kukuletea Premier League Pulse episode 4 ikiwa ni timu ya Arsenali ambao tumewazoea kiitwa ya Netflix FC. Nitakuwa mimi wako mtangazaji Ian Kimani na nitawapea wachambuzi wangu wa spoti dakika moja ama mbili wajitambulishe.
Yes, kama kawaida mimi ni wako Osano Frederick. Yes.
Kama kawaida ni Ian Collins.
Asante sana kwa utangulizi huo, na tukienda direct kwa timu hii ya Arsenal, imekuwa ni timu ambayo iko na mashabiki wengi, na hata ikiwa ni timu ambayo imezoea kuwa na heartbreaks mingi, au tumeona wamekuwa nambari mbili kwa season tatu zimefuatana, so tunasema hiyo ni three in a row in second position. Na tukienda kwa maswali ya, na ningependa mtupe maoni yenu kuhusu Arsenal kama klabu, maoni tu mafupi kuhusu Arsenal. Unaiona namna gani? Ni timu ambayo inaweza ikatishia ama?
Yes, Arsenal ukiangalia katika misimu kadhaa ambayo imeweza kupita imekuwa ni timu bora. Ukiangalia waliweza kumleta huyu Mikel Arteta na ukiangalia ameweza kubadilisha mengi katika klabu hiyo, ameweza kukijenga kikosi hicho hadi kwa sasa mafans wengi, mashabiki wengi wa mpira ama wa soka kote duniani kwa sasa wanaongelea Arsenal msimu unapoanza wanaongelea Arsenal, na ukiangalia katika misimu kadhaa ili kule nyuma haikuwa inaongelewa kokote, ila kwa sasa ni timu ambayo ni klabu ambayo inajulikana ukiangalia, ila tu ni vikombe ndio nadhani imeweza kuwakataa kidogo. Yes.
Collins, kwa upande wako?
Arsenali wanaitwa Ndovu FC.
Naam.
Ukalia mti wa juu kisha utavunjika utarudi chini.
Naam.
Kwa hivyo ni timu ambayo tumewazoea.
Naam.
Msimu ukianza wanaanza na kasi, kisha msimu ukiendelea kutamatika ile kasi ambayo walianza nao haiko. Kwa hivyo ni timu ambayo tunaweza sema hawana msimamo. Ni timu ambayo hao wako tu season ikianza wako on, ikielekea kutamatika wameshuka.
Naam, na tukisonga mbele, na ningependa tu kuuliza mnaonaje huyu Mikel Arteta ukiangalia kuwa amekuwa katika Arsenal kwa misimu kadhaa na hatujaona akinyanyua taji lolote ambalo tunaweza sema ni taji kubwa, hata ikiwa ako na wachezaji wazuri. Sijui mnaonaje Mikel Arteta ako na future katika klabu hii ya Arsenal ama mambo yake ni kuisha?
Ukiangalia Mikel Arteta ni kocha mzuri ukiangalia aliweza kukua kule katika timu ya Manchester City, na tukianzia kwanza akiwa mchezaji ni aliweza kuisaidia Arsenal, aliweza kuchezea Arsenal ambapo akakuja akakuwa naibu kocha kule Man City, na kule aliweza kunyanyua mataji kadhaa akiwa pamoja na mkufunzi mkuu Pep Guardiola.
Naam.
Kisha baada ya hapo akaelekea kule Arsenal ambapo Arsenal msimu wa kwanza nadhani alipoingia alimaliza katika nafasi ya nane nadhani, na wakaweza kushinda hili kombe la FA msimu uliofuata. Na ukiangalia ameweza kuisaidia Arsenal, ameweza kuijenga kwa sana. Ukiangalia hizi misimu kadhaa ambazo zimepita, kama nilivyosema hapo awali, kwa sasa watu wengi wanaitambua Arsenal.
Naam.
Arsenal imeweza kuwa tishio kubwa. Ukiangalia msimu unapoanza watu wanaongelea, kwa mfano msimu huu tunaweza tukashinda ligi, ila nadhani msimu unapokaribia kuisha, hapo ndio nadhani huwa anaweza kupoteza maarifa ya kuweza kubeba hili kombe na mataji.
Naam, Collins, swali hilo hilo, unaona aje kuhusu Mikel Arteta?
Nadhani ni mkufunzi ambaye anatamani sana kushinda vikombe. Manake ukiangalia alipojiunga na Arsenali, Arsenali walikuwa kidogo wanayumbayumba. Akamaliza msimu akiwa nambari 8. Msimu uliofuata alishinda FA. Kisha kwa mara ya tatu sasa nadhani amewasaidia Arsenali sana, amewaleta hadi kumaliza katika nafasi ya nne bora. Amecheza klabu bingwa bara Ulaya. Ijapokuwa tu huwa wanasema Arsenali haina bahati, maanake ukiangalia katika zile mechi zao tano za mwisho kuna mechi mbili ambao wataweza kupoteza ama wataweza kutoka sare, na nadhani hiyo ndio mechi ambayo huwa inawatoa sana katika ile kinyang'anyiro cha kuwania taji la ligi kuu nchini Uingereza. Nadhani Arteta tu anafaa kukaa chini na ile kikosi yake aimarishe bora, aangalie wapi ndio anaweza imarisha zaidi, kisha nadhani tungoje msimu ujao tena.
Na mnasema tungoje msimu ujao ili tuone Arsenal. Na ningependa tukiangalia Arsenal ni timu ambayo tumeona ambayo ina kikombe hiki cha ligi kuu ya barani Ulaya, yani UCL kwa ambao hawanielewi. Na msimu huu tunaona kuwa wamefanya kazi nzuri, tunaona bado wanaendelea katika quarter finals kama sijakosea.
Na ningependa mtupatie maoni yenu, mnaona kama Arsenal inaweza kuwa mabingwa ama mambo bado?
Kwa sasa kwa maoni yangu nikiangalia kwa umbali ukiangalia mambo bado, kwa sababu ukiangalia umesema wako na kwa sasa mguu mmoja huko katika robo finali. Na ila tukiangalia pia kwa upande mwingine hiyo robo finali, ukiangalia jinsi ambavyo kalenda hiyo imeweza kupangwa, wapinzani wao watakuwa ni either Atletico Madrid ama Real Madrid, na unajua pia hapo pia itakuwa ni mechi ngumu pia kwao. Na pia ukiangalia pia msimu huu katika wameweza kucheza mchezo mzuri. Ukiangalia klabu bingwa barani Ulaya, ukiangalia wameweza kuwa wanapata ushindi, hata ukiangalia mechi ya mwisho waliweza kupata ushindi wa 7-1. Na kwa sasa tukiangalia itakuwa ngumu kidogo, ila naona msimu huu wataweza kufika mbali kidogo, hata nusu finali ama hata finali, hatuwezi tukajua, ila na tusiwadunishe sana hivyo kwa sababu pia wako na kikosi kwa sasa.
Naam. Na Collins, najua yeye ni shabiki wa timu moja ya London na najua mko na uadui, nikiuita uadui mkubwa sana na timu hii ya Arsenal kwa kuwa hawana kikombe hicho cha klabu bingwa barani Ulaya, na sijui maoni yako ingekuwa yepi kuhusiana na Arsenal kutoa ubingwa wa ligi hii.
Nadhani itakuwa ni mgumu sana.
Naam.
Ukiangalia jinsi ile ratiba ya klabu bingwa bara Ulaya jinsi imepangwa, nadhani ile kijisanduku chao wanacheza na Real Madrid, wanacheza na PSV Eindhoven ambao wameandikisha, nadhani ni timu ya tatu sasa kuandikisha matokeo bora katika awamu ya mchujo, wamepata mabao 7.
Naam.
Nadhani timu ni Barcelona na Bayern na kama unakumbuka waliweza kutoka mabao 8-2. Nadhani Arsenal ndio timu ya pili. Nadhani itakuwa ni vigumu kwao manake akiweza kupita afuzu atacheza na either Atletico Madrid ama Real Madrid katika semifinali. Kisha ikiwa atapita semifinali, kunradhi, robo finali, ikiwa ataingia nusu finali, nadhani either atapatana na Liverpool ama moja kati ya Borussia Dortmund na Lille.
Robo finali.
So haitakuwa rahisi vile kwao. Nadhani Mikel Arteta ukiangalia hawana ile safu ya ushambulizi wao kidogo haiko. So nadhani hata kama atatoboa ni kwa bahati tu, tuseme tu kwa bahati. Kwa hivyo nadhani itakuwa mgumu sana kutoa hii ubingwa wa klabu bingwa bara Ulaya. Lakini tungoje, unajua wasema mpira udunda, kwa hivyo hatujui nini kinaweza jiri, so let's wait and see.
Okay, na tukisonga mbele tumeona kuwa Collins umesema kuwa kuna majeraha mengi sana katika timu hii ya Arsenal. Ukiangalia Bukayo Saka yuko majerahani na kuna pia Kai Havertz, na sidhani kuwa Arsenal ndio timu pekee yake ambayo iko na shida ya majeraha, lakini tunaona watu wengi wakisema kuwa msururu wa matokeo ya Arsenal imekuwa ni kwa sababu ya majeraha. Sijui wewe kama unaona majeraha haya yanachangia kwa vyovyote msururu wa matokeo ya timu hii ya Arsenal.
Nadhani kidogo imeweza kuchangia, manake ukiangalia Arsenal, Bukayo Saka amekuwa nguzo muhimu sana katika ile kuandikisha matokeo bora kwa timu yao. Pia Kai Havertz amekuwa akiwasaidia vile vile, Gabriel Jesus pia amekuwa akiingia akiweza kuwafungia mabao. Kwa hivyo nadhani Arsenal si kama timu zingine, tumezoea timu zingine mchezaji mmoja akienda jeraha kuna ambaye ataweza kuingia pale na anaweza fanya mabadiliko katika ile nafasi. Tumeangalia Man City wamekuwa na huu mfumo pia. Tukiangalia kule Europa timu zingine kama Real Madrid, kama Barcelona imekuwa na the same same format ambao mchezaji mmoja akienda akiuguza jeraha, kuna mchezaji ambaye ataweza kuingizwa pale na pia ataweza kuonyesha ubora wake. Kwa hivyo nadhani Arsenal imeweza tu kukosa zile numbers za wachezaji kuweza ku replace the injured ones. So nadhani tumeangalia Bukayo Saka ameenda ile kipindi cha kupata matibabu, na tangia hapo nadhani Arsenal kidogo imekuwa ikiyumbayumba. Tuliona Martin Odegaard miezi kadhaa zilizopita pia alikuwa anauguza majeraha, na pia pale katika safu ya kati kumekuwa na shida kidogo. Kwa hivyo nadhani kidogo tu ile majeraha ndio imewaponza Arsenal na wanaweza kudrop points, na nadhani ikiwa Mikel Arteta atapewa ile uamuzi wa kufanya mabadiliko kwa timu hiyo, nadhani anafaa kuangalia hizo positions ambazo zinamsaidia sana, pia aweze kuwasajili wachezaji wengine ambao kuna maarifa ili waweze kumsaidia wengine wakienda majerahani. Nadhani hiyo pia hiyo majeraha imewachangia sana kushindwa shindwa.
Na tukisonga mbele tukiangalia tetesi hizo za uhamisho, tumeangalia kuwa dirisha lililopita la uhamisho hatukuona Arsenal wakisajili mchezaji ambayo tunaweza sema ni mchezaji mzuri, ambapo watu wengi tulikuwa tunatarajia angalau Mikel Arteta angesajili hata ikiwa ni kiungo mshambulizi. Na sijui sana unasema aje kuhusu uhamisho huu wa Arsenal.
Umesema kweli kwamba msimu dirisha la juu hivi majuzi la uhamisho, ukiangalia Arsenal hawakuweza kumsajili yeyote, na tulikuwa tunatarajia kwamba wataweza kusajili angalau mshambuliaji, ukiangalia kwa sababu kule mbele ndio kuna shida kwa sana sana ukiangalia. Na tuliweza kufuatilia sana sana Arteta hivi majuzi aliweza kusema kwamba yeye klabu yake anaijua wachezaji wote, kila mchezaji anaweza kufunga goli. Ila nadhani kwamba anafaa atoe hilo kwa mawazo, kwa sababu ukiangalia ili uweze kupata kubeba kombe la EPL unafaa uwe na mshambuliaji mmoja ambaye ataweza kukupa mabao zaidi ya 20 kwa msimu. Ukiangalia timu kama Man City ama ukiangalia kwa sasa Liverpool kwa sasa wako na ule Mohamed Salah ambaye ni kiungo bora kwa sasa, ukiangalia ako na mabao na anafunga mabao. So nadhani hiyo ndio inafaa Mikel Arteta aweze kuangalia kwa sana, na nadhani msimu ujao nini, the next transfer nadhani hiyo ndio itakuwa anaangalia kwa sana. Nadhani kama bado atakuwa ni mkufunzi misimu ambayo inakuja, nadhani itabidi hapo ndio aweze kuangalia kwa sana, aweze kuwasajili wachezaji ambao wataweza kumsaidia ili kuweza kutoa hili taji la ligi kuu la Uingereza.
Na tukisonga kando na timu hii ya Arsenal ikiwa kama klabu, ningependa tumwangalie mchezaji kama Lewis-Skelly. Tumeona kuwa amecheza, lakini tumeona amepewa kadi za nyekundu kama tatu in five games. Sijui ungependa kumuongelea aje mchezaji huyo?
Nadhani kidogo hiyo ni kukosa nidhamu katika kucheza mpira.
Naam,
I think discipline is everything.
naam.
Kwa hivyo nadhani ule mchezaji Lewis-Skelly, ijapokuwa anajaribu kusaidia timu because ukiangalia mchezaji anapata kadi nyekundu kumaanisha alikuwa amejitolea muhanga kusaidia timu, lakini kidogo ile matukio yake haikuweza kuambatana na ile ambayo refa ako nayo. Kwa hivyo nadhani Lewis-Skelly kidogo ni mchezaji ambaye ni mdogo, ni maarifa anahitaji zaidi katika ile ukuzaji wake kucheza mpira. Na nadhani zile kadi nyekundu ambazo amezipokea kwa sasa nadhani ni tatu jinsi umesema. Nadhani ni pigo kubwa sana kwa mchezaji mdogo kama huyo, kwa sababu ukiangalia hakuna timu ambazo zinaweza kamilisha msimu bila kupata kadi nyekundu. Lakini Arsenal tunaona wamepata kadi nyekundu si kwa mara ya kwanza sasa, nadhani ni mara kadhaa. Kwa hivyo ni jambo ambalo linatisha sana kuangalia mchezaji mdogo ambaye anajaribu kujijenga akipata kadi nyekundu. Kwa hivyo ukiona pia inaweza kumuaffect pia kwa transfer because I think ukiangalia timu ambayo itaweza kumscout huenda wakitaka kumnunua atakumbuka huyu ni mchezaji ambaye kidogo anaweza akapata, ni mchezaji ambaye anacheza tu jinsi anavyotaka. Kwa hivyo anaweza tuponza na atafanya tu lose points. So I think ni jambo ambalo linafaa kuangaliwa sana na Arsenal.
Na tukisonga mbele kwa mchezaji mwingine kwa sana, tumeona Sterling alitoka klabu hii ya Chelsea na siku ambayo alikuwa anasajiliwa tuliona akiandika kuwa "we are yet to see the best of him", lakini tumeona amehusishwa katika michezo kadhaa ya timu hii ya Arsenal, lakini bado hatujaona the best of him. Unadhani kuwa Sterling mchezaji ubora wake umepungua ama Sterling shida yake iko wapi?
Ukiangalia kwa sasa nadhani ubora wake umeweza kupungua kwa sana ukiangalia tangu alipotoka kule Chelsea. Ukiangalia Chelsea alikuwa anapata muda mwingi wa kucheza ukilinganisha na kwa sasa na katika timu ya Arsenal, na nadhani kwamba ni hiyo ambayo iliweza kuchangia kushuka kwa viwango vyake, kwa sababu Sterling tumemzoea ni mchezaji mzuri. Ukiangalia timu ambazo ameweza kuchezea tangu alipokuwa kule Liverpool, akatoka Liverpool akakuja kule akacheza Man City, akabeba mataji kadhaa, ndio huyo akakuja kule Chelsea pia aliweza kupata muda akacheza akacheza, Na hapa Arsenal tumeona kwamba Mikel Arteta ameweza kumnyima sana muda wa kucheza. Amekuwa anakuja, akikuja anakuja katika kipindi cha pili. Ukiangalia kwa sana sana mechi ambazo ameanza zimekuwa kidogo sana, na nadhani hiyo ndio imeweza kuchangia sana kupungua kwa viwango vyake vya mchezo. Ila nadhani ningeomba tu kama Mikel Arteta aweze kumpa muda tuone kama tuseme kwa mfano kama msimu ujao tuone kama ataweza kurejea katika ile hali yake ya kawaida, kwa sababu najua ni mchezaji bora ukiangalia, na bado ako na muda mwingi wa kucheza. So nadhani tu ni muda tu kidogo amekosa ili aweze ila msimu ujao maybe anaweza tungoje tuone kama ataweza kurejea katika viwango vyake tulivyomzoea vya kawaida.
Naam, asante sana. Na Collins, tungependa turudi upande huu wa ligi kuu ya Uingereza. Ukiangalia kwa sasa hivi Arsenal nadhani wako kama points 12 hivi nyuma ya Liverpool. Na ningependa kukuuliza kama unaona kuwa kwa njia yoyote kuna jinsi ambavyo Arsenal wanaweza kuwafikia Liverpool ama tuseme tuwape four in a row tena ya nambari ya pili.
Nadhani jinsi nilivyoanza nilisema Arsenali ni ile timu ambayo ukiangalia zile mechi zao tano za mwisho, kuna zile mechi mbili ambazo tunasema ni mikosi kwao. Kwa hivyo nadhani hata kama wataweza kufukuza Liverpool, nadhani ile gap, ile nafasi ambayo iko sasa itaweza kupungua, lakini si sana. Manake ukiangalia Liverpool pia mechi ambazo zimebaki, nadhani wamecheza na timu zote kubwa. Mechi ya mrudiano nadhani ni Chelsea na Man City na nadhani Chelsea na Tottenham peke yake ndio imebaki. Kwa hivyo ukiangalia Arsenal wamebakisha Man City, mkondo wa pili wamebakisha Man U, nadhani watakuwa wanacheza siku ya Jumapili, wamebakisha pia Tottenham na wamebakisha Newcastle. So nadhani ni timu ambayo hata kama zile alama zitaweza kupungua, lakini si kwa ukubwa, na sidhani wataweza kuwapea Liverpool ile msisimuko ambao tumezoea kati yao na Man City.
Na sana tukirudi kwako, tumeona kuwa Mikel Arteta ako na ile a certain way of playing, style of play. Unaona kuwa hiyo style of play yake inaingiana na wachezaji hawa wa Arsenal ama kuna jinsi ambavyo pia Arteta anajaribu kufanya na wachezaji jinsi ambayo haifai?
I think in terms of hiyo jinsi ya kucheza mchezo wake ukiangalia katika klabu hiyo, nadhani kwamba kila kitu kiko sawa. Ukiangalia wachezaji, ukiangalia wanapatana vyema, ukiangalia katika safu ya ulinzi kule William Saliba, ukiangalia pale katikati kuna William Saliba, then kuna Gabriel pale, then ukiangalia kule katika viungo pia pile kuna huyu tuko na huyu Timber, then pande mwingine pia huku ukiangalia. So nadhani kwamba in terms of play style nadhani Arteta mchezo uko sawa, klabu nadhani timu hiyo ina fit. The only problem ambayo nadhani inawasumbua sana sana Arsenal ni huku mbele tu kwa majeraha kidogo na their strikers and everything, ndio nadhani inawaponza kidogo. Ila ukiangalia kulingana na mchezo nadhani wachezaji wake wanaingiliana na kila kitu.
Naam, na tukienda kutamatisha, ningependa Collins tuambie ikiwa ungepewa fursa ya kuwa kocha wa timu ya Arsenal sasa hivi, ni wachezaji wa wepi ambao ungeweza tuseme kuwapea fursa wahame ama ni wachezaji, ni position gani yani ungebadilisha?
Nadhani ningekuwa mkufunzi wa Arsenal, nadhani ningeweza kuimarisha safu ya ushambulizi. Ijapokuwa wako sawa, nadhani Kai Havertz tangia atoke Chelsea ameingia Arsenal pia tumeona ameweza kujiimarisha. Bukayo Saka pia tunatazama ile form yake inazidi kupanda. Kwa hivyo nadhani ningekuwa tuko manager ule mchezaji ambaye ana feel like anataka kujiondoa katika kikosi changu ni sawa, ako free. But nadhani ningeleta sajili mpya katika safu ya ushambulizi na pia katika safu ya kati. Maanake ukiangalia safu ya kati kidogo Declan Rice hukua, but kuna zile muda ambayo atakosa juu ya majeraha ama nini. Na pia Thomas Partey ni mchezaji mzuri, japokuwa ni majeraha huwa inamsumbua kidogo. Kwa hivyo nadhani pale katika safu ya kati na safu ya ushambulizi ndio ningeweza kuimarisha. Ukiangalia safu ya ulinzi wako sambamba, William Saliba na yule Magalhaes wanafanya kazi safi sana. Ukiangalia pia mlinda lango wao Raya anajielewa, anacheza mpira ambao unafurahisha. Kwa hivyo nadhani tu ni pale safu ya kati kidogo na ushambulizi ndio ningeweza kuimarisha.
Naam, na kwako sana tukitamatisha, sijui kama unaungana na Collins ama uko na maoni tofauti.
Sana nakubaliana naye kwa sana kwa sababu ukiangalia kikosi cha Arsenali, wachezaji wote wako sawa. Ukiangalia kule kwenye safu ya ulinzi, tukianzia kwenye kipa David Raya anafanya kazi safi. Pia ukiangalia safu ya ulinzi kwa sasa iko imara jinsi ambavyo amesema. Ila ukiangalia katika safu ya kati pale jinsi ambavyo amesema kuna ule Declan Rice na Thomas Partey kidogo majeraha kidogo, wako on and off the pitch, nadhani hiyo ndio inawasumbua kidogo. Ila nadhani pia tukiangalia katika safu ya ulinzi nadhani pia hiyo majeraha pia nadhani inafaa, kama ningekuwa kocha ningetafuta tuweze kutafuta tuseme kama mshambuliaji mwingine mbadala ambaye atakuwa anaweza kunisaidia. Tuseme kwa mfano hawa wakienda, tuseme majeraha yakitokea, nitaweza kupata a good replacement ambaye atanisaidia. Ila kikosi kizima kwa cha Arsenali kwa sasa nikiangalia kiko sawa, sioni kama kuna shida yoyote ukiangalia.
Naam, ningependa sana kuwashukuru wachambuzi wetu wa soka Collins na Fredrick Osano, na pia kuwashukuru sana watazamaji wetu kwa jinsi ambavyo mnaendelea kutushikilia. Ningeomba pia kwa ambao nyinyi ni wageni muendelee kubonyeza kidude hicho cha kusubscribe na mtushikilie.